Ni Millard Ayo mkata utepe kwenye redio yako right now, na hii ni time ya Amplifier. Frida Amani pembeni yangu pamoja na Vido Vidox kwa ajili ya page number 1. Hapa ni Mjengoni Clouds FM. Sasa ni mida ya page number 1 na Vido Vidox.
Yeah. Bana, nimekutana na mtu aliniuliza swali hii weekend, nikaa nimekaa nalo. Nikasema nitawauliza alafu nikipata nafasi na nyinyi mtamjibu. Aliniuliza kwa mwanamke au mwanaume kumwambia mpenzi wake wa kike au wa kiume kuhusiana na DMs ambazo anatumiwa na wanaume au wanawake. Ni mapenzi ama ni kujichoresha? Yaani Frida, ukitongozwa huko, ambia baby unaona huyo? Ah, ananitongoza huyo, au huyu ananisumbua au hivi. Yaani kwa lengo tu la kutaka kunionyesha uaminifu kwangu. Sasa ile mwanaume mwingine anaona, huyu vipi, kwa nini ananiambia hizi pigo? Au kwa mwanamke naye au mwanaume akienda kumwambia mwanamke. So yenyewe swali kwenu. Hiyo ni mapenzi ama ni anajichoresha?
Kuna vitu ni vizito vizito. Kwa upande wangu mimi kusema vya kweli, mi waga havinihusu wewe unavyovifanya. Yani if na date na wewe, yoyote anayekuja au anayefanya chochote kwako sina haja ya kumjua. Unless unataka kuendelea naye, kwamba tunaachana ili wewe uende na yule au focus na yule. So yani nitakuona tu mshamba. Yani unaniambia kwa hiyo nikufanyeje? Kwamba unaniletea unatongozwa au yani like what are you telling me?
Labda anataka kukutengenezea mazingira pia umuone kwamba yeye ni mwaminifu, kwamba anasumbuliwa na
Wanasumbua tu.
Kwamba wananisumbua mimi sijui nini nini.
wengi,
Kwanza mimi siaminiki wanaume mnasumbuliwa. Mnisamehe sana kwenye hilo. I don't believe in it.
kwamba
Kwamba wanaume mnasumbuliwa, siaminiki hiyo. Yaani naonaga nyinyi mnajitengenezeaga mazingira ya kusumbuliwa.
badala yake itakuwa nini?
Ni tofauti na sisi wanawake.
Kwa unataka kusema mtu kama Jux hivi sasa hivi hatakuwa asumbuliwi?
Yaani ni wewe tu, kwa sababu nyinyi ndo mnachaguaga. Yaani mna nguvu kubwa sana ya ku make a decision nani mnamtaka. Same for us, lakini unajua sisi wanawake mara nyingi tumezoeleka kutongozwa tongozwa. Si ndio? Yani like it's normal for us kwamba mwanaume atanifuata, atafanya nini, ma DMs. Of course nikikupa simu yangu utaona DMs nyingi zaidi watu unaheshimiana nao. Kwa hiyo nataka kuonesha ili iweje. I feel like it will make you nice kama nitakutengenezea uncomfortability na watu. Alafu kuna watu wengine wanavokuja aina ya kutongoza wanakuja na maguvu sana, labda mahela au kujisifia kwenye nini. Yani unajua kuna energy ambayo wanaileta. So ukikutana nikikuonesha hawa wanaume wananitongoza wanakuja hivi, it will make you uncomfortable kama mwanaume, like huyu mwanamke wangu anatongozwa hivi. Yani itakufanya tu ego yako labda ishuke. Sasa sitofurahia nikuweke kwenye hiyo position. Mimi siwezi kumuonesha kwamba like okay, hawa ndo akienda akasearch mwenyewe akakutana nayo. I am not the problem, you are.
Frida.
But mimi sitoweza kuja kukuletea kukuonesha. But that's for me.
Na hutotaka.
Na sitotaka mimi kujua wewe nani anakutongoza au ana nini. Afu kwanza mimi pia naamini sana kwenye ushikaji. Again, mimi na washikaji kibao wa kiume, si ndio? Ambao tuna ukaribu mzuri sana, tunaongea vitu vingi. So sitotaka wewe pia uwe uncomfortable na washikaji zangu na nini. Unajua mazoea mengi huleta matatizo mengi. Mimi sitotaka. You play your part. If you're my man, I'll treat you like you're my man. That's it. End of the story. Sitotaka nikuoneshe wanaonitongoza, sitotaka wewe unioneshe kwa sababu hapo nitaanza kuzuia labda sasa kama ni hivyo sio marafiki, sio sijui nini. Unaelewa hizo story. Yaani mambo yatakuwa mimi siwezi. Yaani huo muda sina. Kwanza muda tu kwenye mapenzi ni muda mrefu sana, mimi nguvu sina. Alafu bado na mapenzi na mahangaiko juu, mimi siwezi bwana, mimi sitaki. Personally I can't.
Okay. Na Millard?
Hasa hapo unajua inategemea. Na inategemea nyinyi mkoje kwenye relationship. Kuna watu wengine waga hawaambiani mambo mengine, hawawekani wazi. Kama mtu wako wa pili anapenda na zinampa nguvu ya wewe kukupenda zaidi, it's okay, fine. Kuna wanaume wengine anapenda, yani akiona mwanamke wake anamuonesha hizo DM inbox akisumbuliwa, Inampa yeye confidence zaidi kwamba bebe ana msimamo, unajua, mwaminifu, akiona pale jinsi ambavyo unamjibu, unawapangua watu wengine, umewapiga mablock manini, yeye inampa nguvu, labda anasema da, yani kwa sababu kuna naona sasa hiyo inategemeana na watu, lakini kuna relationship nyingine vitu kama hivyo vinaongeza nguvu zaidi, vinaongeza upendo zaidi kwamba yani huyu anawaacha watu wote hawa kwa ajili yangu mimi, so niendelee kushikilia hiyo nafasi.
Mwaminifu.
Nawajibu kwenye fekero langu, shauri yenu. Jidai ujione wa muhimu. Kumbe kule nawapangua, lakini nikija na akaunti yangu ingine nyuma ya pazia.
Kwamba utaona jitambulisha upya huko au?
Au jitambulishi upya, si hao sinajuana nao vizuri. Haya mambo si tunayajua bana. Nyamaze kimya kabisa.
Japokuwa kuna wengine wanasema, kwa mfano nishawahi kuikuta hiyo kesi mahali, wakawa wanasema inawezekana hizo maonesho ambazo wewe unataka tu wewe uone.
Exactly.
Kwamba kuna nyingine ambazo zipo hakuambii.
Naoneshe.
Hapo vipi?
Tiani.
Yaani hiyo ni kweli kabisa. Hiyo unaosema.
But unaweza kuwa comfortable kumuonesha kwamba iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Kama anataka atatazama.
Kama kaforce, lakini yani kwa sababu kama
Kwamba wewe unaona inakuwa weird kumfuata kumwambia baby umeona hivi. Kwa hiyo labda ikute ndo uanze kumuelezea.
Labda yani na hakikuta si, yani mi sitegemei kuwa kwenye, kama kweli si muhitaji huyo mtu wala nini, sitoweza hata kuwa na conversation yoyote, hata akinitumia haya kwa akikutana nayo atakutana labda tuna ile neno la yule mtu ambalo amesema, hawezi kutana na conversation yangu kwa sababu mimi huyo mtu sio wa muhimu kwangu.
Okay.
Haijalishi ni nani.
Sawa, nasema ukimtazama sana, ukimchunguza sana bata hautamla.
Of course.
Si ndio?
Yeah.
So hauoni kama pia ni kitu poa kwamba ujue yani hata kwenye my inbox huko kuna nini, hata kama kuna vitu vibaya, hiyo relationship ujue kuivunja
mapema,
kwa sababu kama unataka kufunga tu macho, kwa hiyo unafunga macho kama ana madudu yake aje akuumize siku moja.
Sio kwa kuniambia, labda nikutane nayo. Kuna watu wakifika kwenye mahusiano wanakuwa muda mrefu kiasi kwamba naweza nikashika simu yako, so ili nikague. Labda nikashika simu yako nataka kununua kitu, labda umeme, kujitumia hela au nina vitu kama hivyo. Ika pop up message yako hapo. Umeelewa? Itanilazimisha. Okay, so huyu mtu ime pop up message ilivyo imeandikwa dukani. Lakini hi baby kwenye ile message. So in my head I'll be like, okay, dukani hi baby, let me angalia ni kitu gani. So hapo mimi itanilazimisha kuanza kukagua. Lakini mimi nikiweka kwenye mahusiano najitahidi sana kumwamini yule mtu kwenye huo wakati wa mahusiano mpaka nitakapoona changes ambazo zimenilazimisha. Kwanza mimi siamini kwenye kupeana simu wala sijui password yako sijui nini. I hope maybe hiyo najua itatokea labda nikiolewa kwa mume wangu, obviously, kwa sababu ya kimaisha na situations zilivyo, hamna haja ya kufichiana. Na sikatai kwamba tunahitaji kupeana simu au password. Ni kwamba kwenye moment fulani you're not ready to have all of that. Yani wewe una access na mimi kwa kiwango fulani. Mimi kwangu itanifanya bado nione na freedom yangu na hujanioa, so tusiwe too much. Sasa mmecheka, yani kama mmeona ni ngumu hivi afu cheko lenu sio zuri.
Yaani wewe useme tu kwamba hujanioa, kwa hiyo isiwe too much.
Yani sio wewe kweli utapenda mwanamke ambaye sio, labda mko kwenye mahusiano kwa muda fulani sio, lakini ndo mko yani hamjafikia level zile za kwamba mimi mdada namuoa kesho kutwa anajua simu zako, anajibu message za watu, akishika simu yako akikasirika na kasirika, Frida Amani amekutumia my love ni aje, umenuna. Would you like that? Because I don't think it's nice.
Umemkaribisha nyumbani, kuna vitu anafanya unaogopa.
Yani yuko too extra, yani no.
Anataka kujua hata ile safe yako unaikaga nini, yani dada.
Jamani, baby 2 months kwenye mahusiano, naomba ufunguo kwako, niona tena nikachemgesha ufunguo. Miezi miwili. Like why?
Bana, hiyo actually hiyo funguo hiyo ni topic nyingine ambayo inajitegemea.
Unaona mambo haya. So yani
Itabidi tuje tuijue ni muda gani sasa wa kumpa mtu funguo.
Yani it's too extra. Maybe mimi ni na makosa au na nini, lakini kwenye mtazamo wangu wa kimahusiano mimi naamini sana kwenye freedom ya kila mtu mpaka tutakapoona kabisa kwamba okay, now we need to connect kwenye level ambayo Tunashare labda ni tayari ni fiance wako au tumesha, yani uchumba fulani wa serious yule, yani hata kama hatuoani kesho au kesho kutwa, lakini tuna uchumba ambao yani tayari kila mtu anajua like we're in a relationship, so I'll be comfortable with leaving you my phone, ujibu kama ni message au nini, kuna mengi, lakini hivi vikawaida bado I don't think I'm ready for that.
Okay.
Okay.
Na sitotaka nijue kabisa wanawake gani wana deal na wewe unless mimi nataka ni deal zaidi, yani nijue zaidi kuhusiana na wewe hivyo. Yani yeah.
Okay.
Na mimi sitokuonesha. Ukiwakuta ni shauri yako, lakini mimi I didn't show you.
Okay. Sawa.
Sema lakini shout out sana kwa wote ambao wanafanya na wanafanya kwa uaminifu. Yaani kwamba unataka kumuonesha mwanaume wako au mpenzi wako kwamba unasumbuliwa, lakini bado nafasi yake ipo. Na inampa kujiamini. Kama inampa kujiamini fresh. Kama unaona inampa pressure, achana nayo.
Mi nitakuonesha kwa aina nyingi sana, kwa kukuheshimu, kwa kukupenda, kwa kufikiria, yani kitu fulani kitokea, sitokuonesha kwa message au simu za watu ambazo wananitaka. I won't show you. Yani like I'll go extra. Yani you feel kwamba huyu mwanamke ananipenda. Nitaonesha kwenye upande huu.
Na mtu kama mimi kwenye hiyo sina shida nayo. Yaani ni sawa usiponionyesha, lakini itakuwa sawa zaidi kama huto entertain. Yaani mimi nitafurahi usiponionyesha, lakini nitafurahi zaidi usipo wa entertain. Yaani ikitokea bahati mbaya nimekuta, kwa sababu kwanza moja, jua mimi hakitonibadilisha hata kama nina mtu naheshimiana naye nikamkuta kwa DM kwako.
Of course.
Hakitobadilisha mimi kuacha kumheshimu kwa sababu alikuja DM. Kitaniumiza kuona wewe yule mtu ambaye mimi namheshimu na unajua tunaheshimiana naye unamuentertain. Hicho mimi ndo nitamind. Kwamba
What if na yule mtu ambaye unamheshimu na mnaheshimiana naye pia anajua wewe mwanamke ni wa kwako and still kaenda DM?
sasa kama mwanamke wangu ameshakataza ai entertain yeye, amegoma na ameshakuonesha na hadi amenithibitishia au mimi nimeshaona hilo, ila wewe ukawa unaendelea, hiyo itakuwa personal mimi na wewe.
Utadili na huyo jamaa, utamwambia chochote?
Yaani sijui itakuwaje, lakini nitaona tu sasa unazingua. Yaani kwamba unajua labda huyu ni mwanamke wangu au ni mke wangu au ni nani yangu, si ndio? Alafu wewe still unaendelea kumsumbua, kumtaka. Na yeye ameshakuonesha hakutaki, hataki hayo mazingira.
Yeah.
Sasa hilo linakuwa ni la kwako. Na maana wewe ndio unakuwa unafanya makusudi. Umeelewa?
Kuna ile kauli.
Lakini kama wewe umemuentertain, yeye katiki. Tena yeye ndo anakuentertain zaidi kwa sababu labda tu kwa sababu una fedha maybe kuliko mimi, na au anajua una nafasi fulani. Hiyo sasa ni kosa lake yeye, sio hata wewe.
Kuna
Entertaining ni mbaya.
Mbaya zaidi.
Yaani kwamba wewe unakuja unaambia baby, kuna huyu jamaa ananisumbua kweli. Lakini ukionyesha chat zake, wewe na wewe umereply.
Vizuri tu.
Amekwambia kila siku anakusomea asubuhi mambo
Na wewe uko
Poa.
poa, vipi, safi.
poa, unaendeleaje? Mzima.
Akipiga good night ndio unasema good night.
Lakini kuna kauli moja wanasemaga, usifanye boyfriend wako akukoseshe kukutana na mume wako. Hi.
Sasa itakiwa kuwa boyfriend wako, itakiwa wewe usingo wako ndo ukutanishe na mwanaume wako wa ndoto yako.
Single mchezo. Kwa sababu mnapendaga watu walio single.
Na mume bora
Mnataka niwe nimetengenezwa ndo mje.
Kwa sababu nishakumwonaga mwanamke ambaye yeye hata marafiki za boyfriend wake wakimfollow anakasirika na anamuuliza why huyu ananifollow, hatuna ushikaji, hatuna connection, hatuna chochote. Yaani amenifahamu tu, ulimuintroduce, baadaye kaja kanifollow Instagram sijui.
It's weird, lakini kama unless tuwe labda washikaji sana, yani kuna mengi, yani unataka kuni, yeah.
Yaani kuna mwanamke hapendi hizo. Anaona tuna discuss nini? Kwa sababu kama wewe unafahamiana na boyfriend wangu, je, ndo washikaji?
Unless labda udemu awe ni maarufu.
Hata kama
Akiwa maarufu sasa mimi niache kumfollow mtu maarufu. Kwa sababu gani? Akiwa maarufu it's okay.
na ni unakuwa mtihani mgumu sana kwenye swala la kuoneshana na kutokuoneshana. Ni litapendeza likibaki kuwa wewe mwaminifu zaidi. Mfano, na kama nilivyosema, usipomuentertain mtu, endapo mwenzako akikuta hujamuentertain, sidhani kama anaweza kukasirika, si ndio?
Hawezi kumind.
Ila akikuta ndo kama hivyo ndio unamuentertain na nini, lazima mind. Kwa mwanetu ajue kama mpenzi wake anapenda amuoneshe, amuoneshe. Kama hapendi asimuoneshe, lakini asiwa entertain hao watu. Simple. Yaani akiona DM zile angalie tu, achane nazo, asijibu.
usijibu hata, yani hata usijibu chochote. Ignore kila kitu.
Kuna vitu vingi sana vya kuonesha unampenda mtu tofauti na hiyo.
Siku ukiachana huko ndo utaanza kukagua DM uone nani anaridhisha. A replace.
Yeah.
Vizuri kabisa.
Tena siku ya pili kwa ushauri wa kidaktari. Kiachwa leo, kesho tafuta wa kufix hapo chap chap. Don't heal.
Basi sawa.
Kapata majibu yake.
Naam.
Yeah. Page number 1 coming up next. Usiondoke, usinyanyuke.